Wacha niwape nyongeza ya hadithi nyingine ya kustaajabisha tokea nchi ya Ujerumani. Huko kuna daraja la ajabu, daraja zuri kulitazama katika picha, lakini habari zake ni za kushangaza na kuogopesha. Wanaliita Devil's Bridge, kwa Kiswahili daraja la SHETANI. Kwa wenyewe Wajerumani, jina halisi la daraja hili ni Rakotzbrücke. Linapatikana katika mji wa Kromlau. Daraja hili limetengenezwa katika umbo la kuvutia. Ukitazama umbile lake linavyoakisi kwenye maji, basi huonekana kama ni daraja la duara. Lakini nimekuambia ya kwamba daraja hili katika lugha ya Kijerumani linaitwa Rakotzbrücke, ila ni jina ambalo halieleweki ni kwa nini liitwe hivyo. Kwa lugha ya Kijerumani neno Brück linamaanisha daraja. Sasa hili neno Rakotz ndio mpaka hii leo hakuna anayejua linamaanisha nini. Na kwa kawaida madaraja au ujenzi wowote mkubwa hupewa majina yenye maana ya kutunza kumbukumbu fulani, lakini daraja hili limepewa jina lenye siri ndani yake ambayo hakuna mtu anayeifahamu. Najiuliza tu, kwa nini lingeweza kuitwa Teufelsbrücke? Kwa maana Wajerumani wenyewe shetani wanamuita Teufel. Simulizi zilizoko Ujerumani zinasema daraja hili lilijengwa mwaka 1860 na lilijengwa na shetani mwenyewe, kwa maana mjenzi wa daraja Bwana Friedrich Hermann Roschik aliingia makubaliano na shetani kulitengeneza daraja hili lenye umbo la ajabu. Na simulizi zinasema injinia wa daraja hilo akakubaliana na shetani kwamba roho ya kwanza kuvuka katika daraja hilo itatolewa kafara, ikiwa ndio zawadi yake shetani. Inasemekana injinia wa daraja hilo alipokamilisha ujenzi, basi akajitoa kafara yeye mwenyewe kwa kuwa wa kwanza kulivuka daraja hilo. Na hiyo ndiyo sababu undani wa ukweli kuhusu daraja hili umebaki kuwa na kitendawili kigumu. Na binadamu walivyo na maneno mengi, wanadai kuwa eti ukiogelea na kuvuka mto kwa kukatiza chini ya daraja hili utapata nguvu za ajabu kuwazidi binadamu wa kawaida. Lakini ni ngumu kuthibitisha hili, kwa maana serikali imelifunga daraja hilo kwa sasa na hauwezi kuruhusiwa kulifikia na kufanya hilo jaribio lako la kuvuka kwa kuogelea au hata kulivuka daraja lenyewe kwa miguu yako. Serikali ya Ujerumani inalitunza na kulihifadhi na kulifanyia ukarabati wa kulitunza mara kwa mara. Daraja hili lililo gumzo duniani kote lije kushuhudiwa na vizazi vijavyo. Mmoja kati ya urithi wa dunia unaotunzwa huko Ujerumani.
The Storybook.
Namkumbuka Maya Angelou. I am a student of life. Yes, I am. Kila siku najifunza vitu vipya kuhusu maisha, dunia na ulimwengu. Na bado sijafika hata robo ya robo ya vile ambavyo vimejificha kwenye ulimwengu na dunia. Simulizi za daraja la SHETANI na simulizi za Crooked Forest. Hata hapa bado hatujazimaliza, na bado tuna mengi ya kuendelea kuyazungumza kupitia The Storybook. Soma katika kurasa za vitabu, vimejificha vitu vingi.